Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV leo hii nakuletea tena somo hili jipya kabisa juu yako, na Mwenyezi Mungu anasema niombe heri nitakupa, niombe shari nitakupa. Ndugu yangu, nakusihi na napenda kuisihi nafsi yangu kiujumla kwa kutokana na matatizo ya kidunia, na nimeamua kufungua chaneli hii na kuwafunza ninyi wenye matatizo mbalimbali, ili mradi kujifungua matatizo, kujifungua mabaraa, kujifungua kila aina ya vifungo na kuleta rehma na neema na riziki juu yenu na sisi kiujumla, kwa sababu yoyote mwenye elimu akimfundisha mwenzake, basi elimu hiyo itaganda kichwani mwake mpaka siku ya kufa. Na elimu ni bahari, isafirie kokote na igaramikie kokote, hata kama umbali wa China. Juu hiyo utafanikiwa kuisoma na yenye kuneemeka mbalimbali. Ndugu yangu, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii kama wewe ni wa kwanza kabisa na wewe ni mfuatiliaji wangu na ni mwanafunzi wangu. Usikose grupu langu la malipo ambalo linaloitwa Kiboko ya Tiba na Dr. Babu Bidabida. Inshallah napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Pia vile vile napatikana kwa namba za simu zifuatazo: 0692 00 83 83, 0692 00 83 83. Inshallah mwenye kunifata anifate na mwenye kunipuuzia anipuuzie, lakini sina nia mbaya na wala sina lengo baya. Leo tuangalie sura hii, sura ya 97, Surat QADRI. Sura hii imeshuka Maka na sura hii ina aya 5 tu. Sura hii ina maajabu mengi kulikoni unavyofikiria wewe, kwa sababu sura hii nimeshaifanyia kazi sana na nimeshaifanyia majaribio sana, na kadri Mwenyezi Mungu alivyoniwezesha, basi leo nawapa na nyinyi mufaidike. Naomba unisikilize kimakini na usikilize faida hizi chache utakazozipata katika sura hii, lakini na maajabu mengi zaidi ya 99 ama 98. Kwanza, sura hii inaondosha uchawi wa aina yoyote ile mwilini. Hii ni kazi yake kiujumla. Inaondosha uchawi wowote katika mwili wa binadamu. Pia inafungua vifungo vya kichawi vya aina yoyote ile kwenye mji ama kwenye mwili wa binadamu. Pia inamwachisha mtu gerezani. Kwa mfano, kama una ndugu yako amefungwa kwa muda mrefu na hajaachiwa na wala dhamana zinakataliwa, basi fanya juhudi hii na fuatilia somo hili, utaweza kufanikisha wewe mwenyewe inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia dua hii ya Surat QADRI ina uwezekano mkubwa sana sana ya kuvuta kheri, ya kuvuta wateja, ya kuvuta kila aina ya baraka kwenye biashara yako. Pia vile vile dua hii inaondoa mikosi, mabaraa, kiza cha miaka na miaka, vifungo vya miaka na miaka kwenye mwili au kwenye mji wa binadamu. Pia vile vile dua hii ama tiba hii au sura hii ya Qadri ina uwezekano mkubwa wa kukufanyisha wewe upate ndoa. Kama we ni mwanamke na unahitaji ndoa, umetafuta ndoa, umehangaika sehemu mbalimbali haukufanikiwa, basi hii ni tiba tosha ya kukupatia wewe ndoa, au wewe mwanaume kukupatia uoe ama uolewe, kwa mwanamume aoe, kwa mwanamke aolewe, tena kwa kasi sana. Maajabu yake utayapata kwa muda mfupi mno inshallah. Pia vile vile dua hii ukisomea kitu, kwa mfano una uwezekano wa kusomea simu yako hii, na simu hii ni mpya umenunua, basi simu hiyo haitoibiwa wala haitopotea kwa mazingira ya kutatanisha, na itakuwa na baraka. Ukisomea gari haitopatwa na mabalaa wala ajali za mara kwa mara, kwa zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe apange. Ukisomea nyumba, basi nyumba hiyo itakuwa na neema ya wateja, yaani neema ya wageni, watoto, wajane na wazee na wale wenye manufaa. Nyumba hiyo itakuwa ina baraka. Ukisomea nguo, basi nguo hiyo utakuwa kati utakavyoivaa itakuwa inapendeza kulo.
Yani vile utakavyofikiria wewe ni tofauti, kwa sababu itakuwa juu juu zaidi na utakuwa unapendeza mno. Pia vile vile
Zile pale
Mwenyezi Mungu anasema kama endapo utakaposomea dua hii sehemu fulani na kwenye maji na ukanawa, basi yule mwenye tatizo la macho ya ukungu na mwenye matatizo ya upofu wa kawaida ambao wa kulogezewa, basi unafunguka kabisa na unaondoa kabisa kabisa na unapona.
hapo mnakuwa mama kachori
Macho yenye ukungu, macho yenye kutoa matongotongo, macho yenye kutokuona, macho mbele sijui huoni vizuri, basi hii ni tiba tosha kabisa kabisa. Pia vile vile dua hii inafanya kazi ya kuoteshwa kitu unachokihitaji wewe kuota. Lakini leo tutaelezea na tutadiskasi vitu baadhi, kwa sababu ndio kwanza tunaanza.
Tena kula hiyo kachori ishe, maji ya kunywa.
Kwa hiyo tuangalie faida mojawapo ama faida chache tutakazozipata kwenye dua hii inshallah. Mwenyezi Mungu anijalie na anipe afya na muzidi kutuombea dua inshallah, nami kadri ninavyowafikishia elimu na nyinyi mufaidike na muitendee kazi, ili mradi tuwe sambamba kabisa. Dua hii inafungua vifungo vya aina yoyote. Ukihitaji kufungua mikosi, kiza, mabaraha vya miaka na miaka, basi fanya juhudi hii. Cha kwanza, chukua zafarani, hii ndio zafarani yako.
Kula kachori ishe, kula.
Chukua na kijiti chochote kichonge kama peni, kama mimi nimechonga mti huu hapa wa mwaraka, nimechonga peni hii ya kucholea. Pia chukua na sahani nyeupe, hii ni sahani nyeupe sawa, isiyokuwa na maandishi yoyote. Chola kwa ndani surati hii Qadri, sawa, unaichola vizuri, yani iandike ile, sawa, kama inavyopaswa zile. Ukishaandika vizuri kabisa, sawa, surati Inna Anzalnahu, ukishaiandika alafu ifute na maji ya marashi. Ina maana hii sahani chini weka chombo kisafi, alafu imwagilizie, alafu unaifuta hivi inafutika. Yale maji yamwagikie wapi? Yamwagikie kwenye kile chombo kisafi, mfano ndoo safi, imwagikie. Baada ya hapo, chukua punje za chumvi 21, tia kwenye yale maji, sawa Ukishatia kwenye yale maji, ongezea na maji ya bahari au ongezea na maji tu ya kawaida ya bombani au ya kisima, tia au ya chemchem, tia vizuri yajae. Ukishamaliza hapo, kaa kitako, anza kusoma. Soma sura hii, sawa mara 121. Kuwa na tasbihi yako mara 121 utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzarnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min fil shahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Sawa Kwa hiyo utasoma hivyo. Ukishamaliza kusoma, kwa hiyo usome mara 121. Kwa hiyo hiyo moja unavuta tasbihi tena, lakini kidole chako cha shahada kiwe ndani ya yale maji. Ukishasoma hapo, ukimaliza yale maji unatakiwa utumie kuoga sehemu pasafi kwa muda wa siku 7 mfululizo. Sawa Utaoga asubuhi au labda usiku. Sawa kwa muda wa siku 7 mfululizo. Hakika utaona maajabu makubwa mno. Usifanye kitu chochote, kwanza lazima ujifungue. Kama kwenye mji wako una mabalaa na usiku watu hawalali, uchawi wa aina mbalimbali, mikosi ya aina mbalimbali, fanya juhudi hii. Chukua kalamu yako ile na zafarani yako, andika kwenye karatasi ya A4, ile karatasi nyeupe. Ukishaandika kwa mfano karatasi hii hapa, si ndio? Hizi ndo tunazozitumia kwa huku ni A4. Unaandika surati Inna Anzalnahu, unaiandika surati Qadri. Ukishaiandika alafu unatakiwa juu yake unaizungurushia juu yake ukishamaliza kuandika surati Qadri alafu unaizungushia alam na shiraha, si ndio Kwa hiyo sura zinakuwa hizi mbili, kwanza surati Qadri kwa ndani, alafu alam nashraha kwa nje, sawa, unaizungushia square ile cycle. Ukishamaliza hapo, unatakiwa uisomee surati Yasini mara hizi mara tatu. Unasoma surati Yasini mara ya kwanza, surati Yasini mara ya pili, surati Yasini mara ya tatu kwa manuizi ya kufungua uchawi, sawa. Kisha kombe lile ama yani tuseme mchoro ule uliochora, kombe lile unatakiwa ulitie ndani ya maji kwenye ndoo yako safi kabisa, maji safi kabisa kwenye ndoo yako tia maji yale, yawe hata kama ya moto au labda ya baridi, kulingana na sehemu ulipo labda, sawa. Ukishatia vile, unatakiwa uchukue kaa la moto, kaa la moto. Kama ukishindwa kaa la moto, chukua njiti za kiberiti, washa njiti ya kiberiti ya kwanza, chwap, unanuia, e Mwenyezi Mungu, kesi ni kali na moto ni mkali, naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama njiti hii nikiitia humu ndani ya maji, kama itaendelea kuwaka, basi naomba na mimi mji wangu uendelee kuwaka kwa mabalaa na uchawi uliokithiri katika mji huu, na kama itazimika, basi naomba kila fiti na chuki, hasidi zizimike haraka iwezekanavyo. Unatia chwa, utasikia kabisa ile inaungua na kile kitu kinafanyaje, kinaondoka. Kama kaa la moto, kwa hiyo unatia kaa la moto kwa manuizi, kaa la moto kabisa litafanyaje? Litazima. Tia makaa ya moto hayo matatu, kama njiti za kibiriti tia 7. Ukishamaliza hapo, unachanganya vizuri kabisa. Tumia kumwaga mwaga na kudekia kwenye mji wako mzima, nyumba ama biashara. Hakika nyumba hiyo kwa manuizi, hakika nyumba hiyo haitotembelewa na uchawi. Kama kulikuwa na uchawi, majini, mashetani, kiza, nuksi, mabaraha, vipingamizi, hata kama mtu alikuja kuchimbia yaiviza, vinakufa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kabisa kabisa. Sura hii ina maajabu makubwa mno, tena pasipo kuyadhania wewe. Fanya ndugu yangu huone maajabu. Imani, mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala, mtangulize Mungu wako, mtangulize subhana wetu, ili mradi atujalie kwa neema hii, kwa sababu yeye ni burhani, yeye ndo sultani, yeye ndo tawabu rahimu, ni mwingi wa kuombwa toba na ni mpole. Kwa hiyo chochote utakachokisema, chochote utakachokifanya kinawezekana kabisa. Maji yale pia unaweza we mwenyewe kuoga mwenye nyumba, ukimaliza kudekia ama chumba chako kudekia, kama kulikuwa na machuma ulete, kama kulikuwa na manuksi, kama kulikuwa sijui na uchawi, wote unafanyaje? Unaharibika kabisa, sihiri yote inaharibika, shirki yote inakufa kabisa kabisa. Kama kuna binadamu anahitaji afatwe sana kwenye biashara zake, asikilizwe, apapatikiwe. Kama wewe unahitaji kuoa ama kuolewa, kumpata mke bora, tumia sura hii. Chukua karatasi jeupe, iandike sura hii vizuri kabisa na zafarani na peni yako hii ulioichonga, andika vizuri kabisa. Ukimaliza hapo, isomee sura hii mara 7. Sawa eh? Ukishamaliza washa udi wako hata warozi, somea. Ukishasomea nuia jinsi unavyohitaji, lile kombe liloweke. Ukililoweka nawa usoni kwa muda wa siku 3 mfululizo, asubuhi ukiamka. Ndugu yangu, dua hii itakufanya ufatwe sana kwa manuizi uliyoyakusudia. Kama wanaume, basi utafatwa na wale wanaume wenye shida ya kuoa, sio kukuchezea, wanaume wenye shida ya kuoa. Na kama mwanamme, basi utafatwa na wanawake wenye shida ya kuolewa. Mwenyezi Mungu atakusogezea karibu. Kama manuizi ya kufatwa na biashara, basi watu mabosi, matajiri wa aina mbalimbali watakufata kwa dhiki zao, ili mradi wafanye biashara na wewe, wafanye business na wewe. Hakika dua hii haimkwepeshi mtu. Ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV na kuletea masomo haya, na ni nyeti kabisa, hutoweza kuyapata sehemu nyingine kwa undani zaidi. Na nakusii kama we ni wa kwanza kupata masomo yangu, basi usisahau kulike, kucomment na kushare, pia vile vile na kusubscribe channel hii, ndio utakuwa wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Leo naongea kiundani kwa sababu watu tujitatulie matatizo mbali mbali. Pia vile vile dua hii, kama wewe una macho ya ukungu, si ndio? Andika dua hii katika sahani na uifute na maji safi kabisa. Mpe mgonjwa huyo mwenye macho ya ukungu anawe usoni kila siku asubuhi na jioni, macho hayo yatapata nuru na kuneemeka kabisa. Yaani hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Mwenyezi Mungu ametuleta hapa ili mradi si kupata tabu, kutuleta hapa tuje kuvuna yale aliyoyapanda yeye. Sijui unanielewa? Kwa hiyo leo hii na kufungua macho wewe mja, na kufungua macho wewe binadamu mwenzangu ambaye unayekaa tu Katika dunia hii kama past like a shadow. Kwa hiyo ili mradi ujitambue, duniani tumeletwa tuvuke kama kwenye barabara, na kusihi wewe ndugu yangu na mimi unisihi, ili mradi tuwe pamoja. Mwenye kuhitaji atanifata maneno yangu, na mwenye kunipuuzia basi anipuuzie maneno yangu, kwa sababu siku zote nabii hakubaliki kwao, na siku zote wanasema wahenga kuwa kwamba kizuri chochote basi kinatangazwa, sawa eh? Kwa hiyo chenyewe bwana anatangazwa furani na furani. Kwa hiyo kama unanichukia, kama sijui na kuharibia biashara yako kama nini, hapana, mimi sipo kibiashara, mimi nipo kusaidia na kutangaza kalima ya Mwenyezi Mungu na kipaji nilichojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Basi kwa hiyo wewe mja, wewe ndugu yangu, wewe shabiki yangu, endelea kunifuatilia na wala usisikilize maneno ya watu, kwa sababu asilimia ya watu 100 basi lazima kuna asilimia kadhaa ya watu wawili watatu wanahitaji kuharibu ile njia ambayo mimi nilioletwa kuja kuwasaidia binadamu wenzangu. Usichoke na wala usipuuzie kitu hiki, kwa sababu naleta vitu nyeti kabisa kabisa. Na ukihitaji kuoteshwa chochote kile katika usingizi, chochote kile katika usingizi, Mwenyezi Mungu akuoteshe. Shika uzu kabla ya kwenda kulala, kisha soma dua hii mara 41, kisha lala. Na wakati unavolala pindukia upande wa kulia. Mwenyezi Mungu, amini usiamini, wallahi wabillahi watallahi, lala uko safi, lala na nguo zako safi kabisa za kulalia zile, geukia upande wako wa kulia. Ina maana nuia kile unachokihitaji, Mwenyezi Mungu atakupa siri, na siri hiyo baki nayo kifuani mwako, ifanyie kazi. Chochote unachokihitaji Mwenyezi Mungu atakuotesha inshallah, hakuna tabu kabisa. Pia Mwenyezi Mungu anasema na katika sura hii maajabu yake aliyoyatenda na wachambuzi waliochambua kabisa kwamba ukisomea kitu kipya chochote mara 121 hakika kitu hicho kitapata baraka. Kama nguo, ukivaa nguo hiyo utaonekana ni mwenye kupendeza mno kupita siku zote. Na ukisomea labda gari, basi gari hiyo itakuwa nzuri na yenye kupendeka. Ukisomea nyumba, basi nyumba hiyo itakuwa yenye kuepushika na mabaraha, kiza, nuksi, mikosi ya miaka na miaka. Ndugu yangu, naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikuzidishie na atuzidishie sisi elimu, ili mradi ikae kichwani na inase. Na elimu siku zote haiangaliwi mara moja. Ukihitaji kuklemu haya, endelea kuangalia kila siku na kila siku na kila siku, usichoke na wala usikate tamaa. Mimi nakuletea vitu na wewe uvifanyie kazi kabisa. Na swali la mwisho ama zoezi la mwisho, njia ya kuvuta wateja riziki kwenye biashara yako. Ukifungua tu pango yako ile, somea dua hii, washa udi. Kama hauna udi, yani manukato yoyote, jipulizie manukato, perfume au body spray yako, sawa, au miski yako paka. Ukishamaliza hapo, geukia zako kibla, soma sura hii mara 14. Sawa, Ukishasoma nuia, mlilie Mwenyezi Mungu. Wewe Mwenyezi Mungu, naomba unifungulie wateja hapa misri ya nyuki, misri ya sisimizi, waje wanunue, wasikope, waje wanunue. Hakika utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu na utaona kalima yake na utaona kadri hii inavyofanya kazi. Mwenyezi Mungu hakuikosea sura hii na wala hakumkosea kiumbe yoyote kumleta duniani, kwa sababu kamleta kwa kutokana na sifa maalum ambayo anayofahamu yeye. Kwa hiyo tu niseme alhamdulillahi rabbil alamin, na nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia afya na kwa kunijalia neema. Leo hii nimewafanikiwa kuleta somo hili, na binadamu wenzangu mulifanyie kazi ili mradi tupate kuneemeka. Ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare. Kama mimi ninavyokuletea masomo, basi na wewe masomo haya jaribu kushare kwa wenzako kwenye magrupu mbalimbali, ili mradi na wao wapate kuneemeka. Usisahau kunifollow kwenye blog yangu Google, andika www.babubidabida.blogspot.com.
Ukiingia huko utapata maneno na utapata masomo yangu kwa njia ya maandiko. Huko utapata kujifunza kitu kinachoitwa CCTV camera. Hii njia utajifunza kuhusu kutega nyumba yako pasipo wa mtu yoyote kufahamu, kutega kitu chochote, kukiangalia usiku, kupata njozi yoyote. Hii pia vile vile utajifunza matumizi zaidi na zaidi ya surati mbalimbali. Pia utajifunza maajabu ya muhogo, pia utajifunza maajabu mbalimbali, pia utajitambua nyota yako, pia utatambua njozi zako, pia utatambua vitu mbalimbali ukiandika hivi na kuwa karibu na wewe kabisa kabisa. Pia vile vile ndugu yangu, nakusihi, grupu langu la malipo nimeanzisha lina muda mrefu na watu wamebakia ni wachache tu, ili mradi grupu lijae, lakini usijali, nafasi bado zipo. Wewe tu kuja na shilingi 5,000 yako ili mradi kujiunga kwenye grupu hili la malipo, na kila mwisho wa mwezi utalipia ada ya shilingi 2,000. Grupu hili utajifunza, utatambua jinsi ya kuvuta biashara, jinsi ya kufungua biashara, jinsi ya kumvuta mke aliyekimbia au mume aliyekimbia kwa kutumia tiba sahihi na mimea na madua mbalimbali. Pia utatambua njozi, pia utatambua vitu vya aina mbalimbali, utatambua uishije kimaadili ya dini yako, utatambua jinsi gani ya uelewa ambao unaopaswa kuufanya. Ndugu yangu, nakusihi sana ndugu yangu, usinichoke ndugu yangu, tusichokane. Elimu ni bahari, eti kisa babu ni kijana? Hapana, hii ni elimu niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amenifanyia wepesi. Nimekuwa si mnyimi wa fadhila, nimewapa na nyinyi ndugu zangu, tuwe pamoja kabisa. Kwa hiyo tushiriki na tuwe miongoni mwa waja wema zaidi na zaidi. Napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza, Tanzania. Ni mimi hapa Babu Bidabida. Usikose mafuta yangu ya ajabu. Haya ni mafuta bora kabisa, yanaitwa mafuta ya ajabu. Mafuta haya yamewasaidia watu wengi sana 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 na yamerudisha feedback sana. Nimeamua kuyaandaa hivi ili mradi kuwasaidia wale wote wenye matatizo mbalimbali. Mafuta haya yanatibu maradhi mengi sana, maradhi hayo ambayo unayoyafahamu na usiyoyafahamu kwenye mwili. Mafuta haya ukitumia kuyapakaa yanaleta mvuto mkubwa mno usiostaajabisha, ambao mvuto huu unaweza kuupata lakini ni kwa nadra sana, ila mimi nimekuletea mafuta haya. Yanauzwa kabisa, mafuta haya yapo na mimi ndipo utakapoyapata. Wasiliana nami ili mradi kuyapata mafuta haya. Tunasafirisha ndani na nje ya Tanzania. Kwa Dar es Salaam yatakufikia huko ulipo kwa gharama tu ya mafuta haya utakayolipia inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah, ili mradi tuwe miongoni mwa waja wema na tuogope moto na tuogope vitendo vibovu visivyofaa katika jamii hii. Wabillahi tawfiq wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni, thank you for watching. Bye bye.